Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Nashukuru nimekuwa Mombasa, nikaenda Ezekiel akanipatia nyota yangu ya MCA. Sasa ninaamini mambo yangu iko sawa na iko sambamba, na mimi nitaingia kwa mada. Kwanza, before niingie kwa mada, Mr. Speaker, unajua Raila Odinga, mimi nasemanga Raila Odinga ni Mungu wa pili hii Kenya. Kwa sababu gani? Na mimi nataka nionye wabunge wale ambao wamechaguliwa na ODM ama chama ambacho kinaitwa Azimio la Umoja. Angalia mtu kama Jalango. Saa hii mguu imevunjika kwa sababu hizo miguu ndio zilitembea zikaenda kwa Ruto. Na mimi Jalango ungevunjika miguu zote. Huwezi tendea Raila mabaya ukuwe mzima, lazima upate na shida. Hiyo ni guarantee. Kwa hivyo Jalango, hiyo ni funzo. Na bado ukitoka hosi mkono inavunjika, mkono ikipona, ukitoka huko mgongo inavunjika, mgongo ikipona ni shingo. Sasa Jalango, umekaribisha masaibu kwa boma yako. Hiyo pesa ambayo umetengeneza kwa jina Raila Odinga itatumika kwa magonjwa yote mpaka ubaki zero venye ulikuwa comedian. Pana kutusumbua na Raila amekufanya umekuwa richest. Kilabu zako zote maploti utauza mpaka utaenda India, pesa iishe. Pana kuleta ushenzi kwa Azimio na uvunjika zaidi na zaidi. Hata kwa hiyo kitanda ambao umelala usiku, madaktari wakiwa mbali, kitanda ikuvunja mgongo. Pana kuleta ujinga. Kwa hivyo Mr. Speaker, naambia Ruto, uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya, na Ruto anatuangalia, hajai shughulika kwa mambo yetu ya uchumi. Mafuta imepanda, Ruto ako Kenya amenyamaza. Na mimi nataka niambie Ruto mambo ni matatu. Hata yeye alituambia mambo ni matatu, pia mimi nampea mambo matatu. Aidha ushukishe mafuta, upunguze safari, ama uende mbinguni. Narudia, Ruto, punguza mafuta, punguza safari, ama uende mbinguni. Hata wewe ulituambia tuhame Kenya, tuende jela ama tuende mbinguni. Na mimi Nuru Okanga nasema hivi, punguza mafuta, punguza safari za nje, ama uende mbinguni. Mungu tafadhali sikia hiyo, usiache. Sikia hiyo maombi yangu, lazima aende mbinguni. Hatuwezi kuwa tunaumia na mtu anaenda masafari kama hii Kenya ni yake na sisi tunaumia. Ameweka maaskari kutusumbua, hata anapeleka maaskari wetu US, Haiti, waende wafanye nini? Ruto tafadhali, jambo la nne, peleka Wakalenjin. Hao ndio wanakimbianga mbio, wakina Koech. Hizo mbio hizo anaroga usiku, waende waroge huko nje. Nikimalizia, Mr. Speaker, Ruto ako na tabia mbaya. Wakati wa maandamano anachukua vijana wetu hapa Wajaluo, Waluhya, wanakuja wanatupiga tear gas. Wakimaliza anawapeleka Garissa, wanaenda kuuliwa. Na Wakalenjin amewaweka kwa maofisi mazuri mazuri. Tumesema ya kwamba Wajaluo, Wakamba, Waluhya na kabila zote ambazo unajua wewe ni askari na wewe una support Raila Odinga, wale maaskari wana support Raila Odinga. Maandamano ikianza, Ruto akiwatuma hapa Jacaranda, mkuje mtupatie hizo bunduki tutembee nazo. Kwa hivyo Mr. Speaker, sisi tuko na shida na Ruto anatudharau, Ruto anatuchekelea.
Nikimalizia kabisa mambo ya IEBC, sijui Eugene Wamalwa anakaa kwa hiyo kikundi anafanya nini? Hiyo ndio swali yangu. Eugene, mnakaa hapo mkifanya nini? Cherera Four alisema server ifunguliwe, ifanyiwe auditing. Ati mmekaa kwa table. Nikipata Monday mmekaa hapo, tutaonana na nyinyi. Nitageuka. Mtoke kwa hiyo part time talk. Server ifunguliwe. Tujue Raila alishinda ama Ruto alishinda. Kama Ruto alishinda, achukue kiti yake. Kama Raila alishinda, tupewe mkate yetu full. Nataka nishukuru spika wa Mombasa. Fanya kazi venye unafanya hivyo, haujachaguliwa na mwananchi, unagharamika kufanya kazi zako wewe mwenyewe. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu 2027, majaliwa 2027, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, huenda ukawa gavana wa Mombasa. Kwa hivyo Mr. Speaker, wamesema nitumie dakika 4 na dakika 4 zangu zimeisha. Mimi nataka tu niambie Ruto, narudia venye nimesema, hajasikia. Ruto hajasikia na asikiangi. Ruto, mambo ni matatu kwangu. Nikimalizia, na uchague moja, na hata usipochagua hii ya mwisho uko hapo. Sisi wote ni marehemu watarajiwa, hata president akiwemo, kwani yeye hatakufa. Kila mtu ni marehemu mtarajiwa, hata mahali wewe umesimama unaweza kufa usiku. Kwa hivyo mambo ni matatu. Ruto, punguza mafuta, jambo la kwanza. Punguza safari, jambo la pili. Jambo la tatu, usipofanya hivyo, enda mbinguni penye moyo alienda. Thank you very much, Speaker.
Number.